Wakati mataifa ya Magharibi yakiongozwa na Marekani yakiendelea kutishia juu ya Iran hasa kutokana na miundombinu yake ya nyuklia, Iran inajenga vitengo viwili zaidi katika kiwanda cha nyuklia cha Bushehr. Mkuu wa shirika la nishati la atomiki la Iran AEOI amesema kuwa Jamhuri ya Kiislamu imo katika harakati za kuanzisha kitengo cha pili na cha tatu cha kinu cha nyuklia cha Bushehr kusini mwa Iran. Mohamed Islam amesema hayo na kuongeza kuwa kwa kuzingatia sheria zilizopo na kwa kufuatilia maanani msimamo uliotangazwa na kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Al-Khamenei, baadhi ya mipango madhubuti imefanywa humu nchini kwa ajili ya kuweka vinu vya nyuklia kwenye ukanda wa pwani wa kusini mwa nchi, yaani katika maeneo ya Bushehr, Khuzestan, Hormozgan na mikoa ya Sistan na Baluchistan pamoja na kwenye maeneo ya nyanda za kaskazini mwa nchi kama vile mkoa wa Golestan. Amesema kituo cha Bushehr ni miongoni mwa vituo vyenye uwezo wa hali ya juu na ni katika mafanikio makubwa ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika sekta ya uzalishaji wa nishati. Kituo hicho kimesaidia kupunguza gharama za nishati kwa taifa kutokana na kupunguza matumizi ya mapipa milioni 105.7 ya mafuta. Eslami aidha amesema katika miaka hivi karibuni kituo cha nyuklia cha Bushehr cha Iran kimepata maendeleo makubwa. Kimezalisha takribani kilowati bilioni 7 na milioni 400 za umeme wa nyuklia. Vilevile amesema mwaka huu ni mwaka wa 50 wa tangu kuanzishwa shirika la nyuklia la Iran, na ameongeza kwamba kuna sehemu nyingi za sekta za nyuklia ambazo hadi sasa hazijaguswa wala kufikiwa. Mpango wa Iran ni kuwa na kujihakikishia kwamba inakuwa na nishati ya kutosha ya umeme pamoja na matumizi mengine ya masuala ya matibabu ambapo wataweza kutumia mfumo huo wa nyuklia. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yamekuwa yakionya kwamba pengine Iran itakuja kutengeneza silaha hatari za nyuklia ambazo zimepigwa marufuku ulimwenguni, na hii ndio sababu ya Iran kuwekewa vikwazo vingi na mataifa ya Magharibi. Na hata katika siku za hivi karibuni, shirika la atomiki duniani lilifanya ukaguzi na kugundua kwamba Iran imezalisha uranium ambayo imefikia kiwango cha asilimia 60 ambacho pengine huenda kikazalisha makombora ya nyuklia katika taifa hilo, jambo ambalo halikubaliki katika kipindi hiki. Lakini Iran kupitia Ayatullah Al-Khamenei imeapa kwamba itaendelea na uzalishaji wa nyuklia katika maeneo na ni kwa ajili ya matumizi ya raia tu. Endelea kutufuatilia, tutakujuza mambo mengi kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.